Vice Chairman wa mabingwa mara nyingi zaidi wa taifa hili, lugha ambayo ukiisema kuna watu wanajisikia kama ganzi hivi, lakini ndio uhalisia. Mara 27, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mipango na maandalizi yetu, mara 28 tutachukua kombe hili bila wasiwasi wowote inshallah. Semeni inshallah, hata kama uko nyumbani ulipo, nyie mseme waandishi, mtaweza mkalikuta baadaye mnaingia katika khutba. Sasa nimlete Senzo, lakini kabla hapo amezungumza Vice kuhusu GSM. Kazi iliyofanywa na kampuni hii kwa klabu hii ya Yanga ni kazi kubwa ambayo haina mfano wake. Yanga ilipita katika changamoto nyingi, lakini toka kampuni hii inaongozwa na Bwana Ghalib Said Mohamed ilipoingia kuna mabadiliko makubwa sana, na ndio maana siku hizi kelele zimekuwa nyingi. Yaani kuna watu walitengeneza himaya ile, unajua mimi huwa sitaki nitumie, walitengeneza kama empire fulani kwamba untouchable, sisi wakubwa sana na hivi. GSM ameziba hilo gap, hususan la financial. Nafahamu hakuna kelele za kudai chochote sasa hivi Young Africans, hakuna. Michakato huu pia ulisimamiwa kikamilifu kwa maana ya kulipia resources tofauti tofauti, kuwaleta hao La Liga sio kitu cha mchezo. Mimi najua ukubwa wa La Liga kwa sababu niliwahi kuwa ambassador wa La Liga. Najua gharama za kutumia taasisi kubwa kama ile inaendesha ligi ya Spain. Kwa hiyo hawa GSM wanastahiki kupewa heshima yao na wanayanga, lakini na watu wa mpira wote. Sasa wameingia kudhamini ligi yetu hii, na hizi kelele unazozisikia sikia ni za muda, temporary. Huwezi kukataa hela. Yaani mimi nakuhakikishieni uwezo ni muda tu, mambo yote yatakaa vizuri, sababu wote sisi tunahitaji mpira. Tutashindana kwa utani, kwa nini tutacharurana, lakini mwisho wa siku tunahitaji resources za kuendesha hizi clubs no matter what. Kwa hiyo mimi niwashukuru pia GSM, lakini nimshukuru sana yule game changer Hersi Saidi. Sijui, lakini mimi niwaambie jamaa hana simu nyingine isipokuwa Yanga. Hana jambo lingine isipokuwa Yanga. Hana kitu kingine Hersi isipokuwa Yanga. Usiku, asubuhi, mchana ni Yanga, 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 Yanga. Jamani master. Jamani master. Kundi kubwa la watu wanajaribu kushindana naye, lakini yeye mambo yake afu kimya kimya. Yeye siku hizi kanisha anachukua TV yake anakaa anafanya kama wale watu wa Sky Sports wale, kama anabonyeza hamna mambo sijui unaweka mtu kavaa mailizi kavaa mamaski. Hamna mambo ya ilizi sisi wala kuvaa maski kuwatisha watu, unachukua maski unamweka mtu sio chupli, unafanya chupli. Hamna mambo ya chupli, unakwenda direct. Unashambulia kwa mfumo wa direct. Hakuna mambo sio unaweka hiki, unakwenda tu. Mchezaji unamtaka weka, sio kavaa maski, mara kachukua kalipaka masizi, unawatisha watu. Baadaye anakuja mtu mwingine, unaenda kumfanyia trial, yule mwadanganya. Ai, mambo ya kibwege bwege sana nchi nayo. Senzo, welcome brother.